Mwana Has Billion, hii ni story ambayo hauna budi kukaa na kuisikiliza A up to Z. Unaambiwa Dar es Salaam, especially jijini Dar es Salaam, kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, kwa marafiki wa karibu zaidi wale ambao nimepata ya time ya kuweza kukutana nao. The big story is all about Director Kenny kutua KondeGang, na of course pia Harmonize amethibitisha kuweza kufanya naye kazi tayari, na wakiwa wameshaanza kazi ambayo imeshutiwa ikiwa ni yeye pamoja na Marioo. Wimbo unaenda kwa jina la Naogopa. Although ninayo exclusive kabisa ambayo nimeiandaa kwa ajili yako wewe ambaye ni mgeni, ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, na wewe ambaye ni mwenyeji ambaye tayari umesha subscribe. Lakini kwa yule ambaye ndo kwanza amepata ya time ya kuweza kututembelea na bado haja subscribe, hebu fanya hivi, hakikisha umesubscribe na then umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story ya Marioo, lakini pia Harmonize, Director Ken kufanya nao kazi na then Director Ken kutua ndani ya KondeGang. By the way, tufanye hivi then twende moja kwa moja kwenye story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, najua tayari umesha subscribe. Moja ya story kubwa ambazo zina trendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, najua pia ugaibuni kidogo kwa ndugu jamaa na marafiki kuanzia Bahrain, Canada, Marekani, lakini pia kwa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi za jirani kama Burundi, bila kuisahau pia Rwanda, Congo na sehemu zingine zote. Story pekee ambayo leo imetrend kutoka kwenye akaunti ya Harmonize kama sosi ni Director Kenny kuanza kufanya kazi na KondeGang. Watu wakajiuliza inakuwa kuwa vipi Director Ken kufanya kazi pamoja na KondeGang wakati tunatambua alikuwa ni mtu pekee ambaye haikukubali kwa 100%. Ukaribu wa Director Ken pamoja na Diamond Platnumz ulikuwa unamfanya awe mbali kidogo na KondeGang. Tuliona kila sehemu, kila tour, lakini pia baadhi ya meeting, tukaona baadhi ya sherehe wakiwa wanafanya pamoja, wakiwa wanafanya kazi, lakini kazi ikawafanya kuwa ndugu and they were there, wanafanya kazi kwa kuvaa mpaka majukumu mengine ambayo yalikuwa ni vita kwa mwingine. Kwa mfano, by the time Diamond Platnumz akiwa anasemwa vibaya kwenye baadhi ya video, basi Director Ken alikuwa anavaa ule ugomvi, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa ni mwandaaji wa project karibia zote ambazo Chibu alikuwa akizifanya. And that way, that point ilikuwa inamfanya Director Ken kuweza kuzivaa baadhi ya vita ambazo zilikuwa sio za kwake. Ukija kwenye ukaribu pia na KondeGang, yani Hamo kama the CEO boss himself, lakini pia akiwa ni mkurugenzi kwa lugha yetu ya Kiswahili, basi ukaribu wake na Director Ken pia ulikuwa hauonekani, japo since day one wadau walikuwa wanasema kwamba Director Ken alikuwa ni zao la Harmonize ambaye alimuibua na kumpeleka pale Usafini. Although pia Harmonize aliwahi kuweka wazi jambo hili, ikawa ni moja kati ya sehemu ya confirmation ya tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea, na ningetamani pia niweze kusogezea baadhi ya vipande ambavyo aliwahi kuvizungumza. Achilia mbali hilo, mwana Has Billion, Director Kenny amekaa kwenye Naogopa official music video ambayo ni premature, hatujaiona, haijatokea eh? Yes, yani kama wamemaliza wamekaa nayo ndani wao kwenye makabresha yao, lakini mimi na wewe bado hatujaona. O in O ni kwamba kuanzia leo tutegemee kuziona kazi nyingine nyingi za Director Ken pamoja na KondeGang, na sio tu na Harmonize, tuna expect kuziona baadhi ya kazi akifanya na wasanii wengine wa KondeGang. Tumuone pale Anjella, tumuone pale Ibra, tumuone Chidi, tumuone pia Kituga, lakini bila kumsahau pia Konde the CEO. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Niambie kwa njia ya comment. Vipi Director Ken Atakuwa na moto ule ambao alikuwa nao ndani ya Wasafi ama WCB? Niambie kwa njia ya comment, lakini usisahau kuwa mwanafamilia wa Has Billion. Tuungane na hii hapa.
Ah no, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Roja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kina Elewa na kina Ruby na kina Nteseke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila nenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakali. Sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalia Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Maundazola, anaonyesha picha zake za Marioo. Anambia Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course anajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameiedit, sio kwamba picha kama.
Wame jamani, sasa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi ananaigwa na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kamdogo kamkubwa. Akiamua mtu anachubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani kumbuka something kumbuka sio pesa wake angosa anajichubua. Mtu kama Ben Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosho Elizabeth Tata wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama yule wa Mabantu twa na kuna twa na kuna namu. Sasa twa yupo mweusi kama Kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana. Wameshirikiana Mabantu wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni, uso ukakubali. Kuna vipingili sehemu zile. Ndio kifanya. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua. Japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali. Sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize. Bro, mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo, lakini sasa kujichubua mtu kama labda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama